Yes, hawa watu bwana wamepania kitu gani bwana? Wamepania kulifanya game la hip hop lionekane jepesi sana. Ya tunatambua sasa bwana, kuna challenge ambayo imewekwa na Ally Kamwe ya milioni 20 kwamba kwa mtu ambaye anayeweza kuchana ama kurap more than yeye basi atashinda pesa taslimu shilingi milioni 20. Sasa bwana, hawa vichaa ama hawa watu wenye akili mbili bwana, makomedian bwana, na wao wameingia kwenye hii challenge na wameingia mazima mazima. Yes, naweza nikasema mazima mazima kwa sababu yani hawa watu wameingia, yani sasa hivi kila comedian basi ana rap yake ama ana ngoma yake ambayo ameirekodi na kusema yeye anahitaji hiyo milioni 20. Sasa tumeona kina Mama Chanja, kina Shafii, kina TX Dula, kina Ndaro, tumeona kina Leonardo wote pamoja na mwenzao yule Mr Black. Yani wasanii karibia wa comedy asilimia 90 wote wametoa ngoma ambazo zinashindanishwa sasa hivi. Sasa unajua kila mmoja anatambia upande wake, kila mtu kamsema mwenzie, kila mmoja kamchana mwenzie, lakini sasa mimi ninavyoona ama baadhi ya watu wanavyosema bwana kwamba kwa Ndaro yeye ndo amechana zaidi na Ndaro bwana, kama Ndaro amewatambia wenzie na kuwaambia kwamba hamniwezi kwa lolote. So kabla sijakwambia bwana kitu gani kinaendelea na kitu gani kitatokea katika hili bato bwana, kabla sijakuambia hivyo, kama haujajiunga na hii familia bwana ya Bongo Side, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari kama hizi bwana, habari za moto kabisa kutoka Bongo, na pia uwe mwanafamilia wetu. Yes, e bwana, mambo yamekuwa ya moto sana, yani mambo yamekuwa yapo hoti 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 kiasi kwamba bwana sasa hivi haya mambo yanafurahisha. Shafii ametoa ngoma yake, lakini bwana ukisikiliza kwa makini unaweza ukaishia kucheka tu, lakini TX Dula bwana naye amekuja na yeye sasa alichokifanya ni sijui naweza nikasema ni kitu gani, kwa sababu yeye idea yake bwana kuimba hajaimba, bali tu biti inapiga, mara anapigwa simu, mara anapokea, mara subiri nitakupigia, mpaka mwisho wa siku biti inaisha, nyimbo hajaimba. Vile vile bwana Leonardo naye amechana kama unavyotambua bwana Leonardo bwana ni mchanaji since day one, tangu hajaingia kwenye comedian bwana Leonardo alikuwa ni mwanamuziki wa hip hop na hip hop zake mwenyewe alikuwa anaimba kwa Kiingereza. Sasa amechana na uzungu uzungu fulani hivi ameunganishia kama kawaida yake. Tunatambua bwana katika makomedian ambao wamesoma na ana akili sana, basi Leonardo bwana ni namba moja hapa Bongo. Sasa vile vile bila kumsahau Ndaro bwana, Ndaro na yeye amechana. Of course Ndaro bwana amechana makini sana. Ndaro amechana kiasi kwamba hajaweka comedy sana, yani kama alikuwa serious sana hivi, kwa sababu amepita vizuri na biti, vile vile vina vyake basi vilikuwa vinafanana. Sasa Ndaro imefikia stage sasa hivi bwana amewatambia wenzie na kusema hiyo milioni 20 bwana anaichukua, alafu akishaichukua anawatumia wote 20,000 20,000, pesa inayobaki ni ya kwake yeye na demu wake ama na mchumba wake. Yes, mambo yapo kama hivyo sasa hivi bwana. Sijui unaizungumziaje bwana hii ngoma ya Ndaro, lakini mimi nahisi Ndaro amewafunika wote. Kwa hiyo utadrop hapo comment yako chini na kuniambia ni msanii gani wewe amekukosha. See you till next time.